And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mama Nyonzo!
Yaani kuna tofauti kubwa sana kati ya mama wa kambo wa maeneo mengine na mama wa kambo wa Gongo la Mboto. Mama wa kambo wa maeneo mengine anakupiga mchana baba yako akiwa hayupo. Alafu ukifika usiku akimwona baba yako anakuambia, mwanangu, ungechukua juisi. Unakuja sebuleni na juisi anakuambia, mbona hujajaza glasi? Mama wa kambo wa Gongo la Mboto. Kwanza Gongo la Mboto kumejaa Wakuria. Yaani anakupiga mbele ya baba yako na baba yako akileta mdomo naye anapigwa. Hamna kitu kinauma kama uende ugenini ukiwa na njaa. Ile unafika tu unasikia mwenyeji wako anaanza kusema da, yani nimekula kiporo nimeshiba kweli yani. Hapa kupika saa 10. Kiangalia saa 6 hiyo. Na ili kukuonyesha kwamba apiki na una chochote cha kumfanya, anakuambia yani hata mtu anishikie bunduki sipiki. Namna kitu kinatia hasira kama uongozane na rafiki yako ambaye yani ni mropokaji. Unaongozana naye, unaenda naye ugenini, kisa tu pale ni kwa shangazi yake. Mnakaribisha chakula, anasema tumeshiba. Tumeshiba. Wewe na nani? Alafu shangazi mwenyewe anakuambia basi mngekunywa hata soda. Shangazi tulivyokula hiyo soda itakaa wapi? Wewe. Nani kakwambia mimi nakosa sehemu ya kuweka soda? Basi shangazi watu wanaenda mbali, basi ningewakangia hata mayai. Shangazi mayai. Tunaogopa unene. Mngekula tu hata sausage. Sausage shangazi mpaka ziive tunachelewa, tumepitia tu kusalimia. Kwani sausage zinachukua muda gani kuiva? Shangazi mwenyewe anaingia ndani anatoa nauli. Basi mngechukua nauli mtaongezea. Tunayo. Ai. Hii Tanzania inavyoendelea tunaupiga mwingi sana. Hadi rais wetu ameamua kucheza movie Royal Tour. Miaka ijayo huko 2050 60 huko mambo yatabadilika. Hadi mashuleni. Yaani mwanafunzi anaingia darasani kwenye mtihani anakuta swali linauliza what is four? Taja nyimbo 5 zinazopatikana kwenye 4 EP. Kwenye yale maswali yale ya multiple choice Kiingereza sasa hicho. Unakuta nakwambia, je, ni nyimbo gani kati ya hizi inapatikana kwenye 4 EP? A, JJ your body JJ. B, gidi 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 ge ge ge. C, fresh. Na bado kuna watu watakosa. Yaani Tanzania itakuwa inaangalia mambo ya entertainment tu. Unakutana na swali na max 15 unauliza, je, ni komediani gani kati ya hawa alianzisha msemo wa utakula ndo ule au ule ndo utakula? A, Coymzungu. B, Eliudi. C, Jolmaster. Na bado kuna watu wataigia. Swali la pili. Yaani mtihani utakuwa na maswali ya yani maswali mepesi. Je, Konde Boy anatoka katika lebo gani? Watu watakosa. Ni King. Eti ni King hapa la pili. Watu wanakosea. Ni kitu gani kimemfanya Konde Boy akapata kifua? Yaani hilo swali jibu lake ni lepesi sana. Lakini kuna watu watakosa. Jibu lake ni pale alipoamua kula kuku na mayai yake. Lakini kuna watu bado. Swali unakuta lina max 30 linaandika ni ugonjwa gani ulitikisa dunia? Nitaje spelling za COVID. Thank you.
Najiulizaga, okay, unauza raba ya nini? Okay, yo, unauza gauni ka hivi, lakini gauni na hivi. Afu wanawake mnatesekaga jamani. Mimi napiga picha ile baridi tu show. Ila ngoja basi.
Sasa piga piga piga. Okay, mna enjoy show, si ndio? Ya, wewe ndugu ambaye unafuatilia kipindi hiki kutoka nyumbani sasa Jumapili hii. Mna enjoy. Ya, na show yetu imedhaminiwa kwa udhamini mnene wa Wasafi Bet. Na nao namleta kwenu dada mzuri sana, sema asante. No, kwa nini wanawake mkisifiaga, yani wewe ni mzuri unacheka? Sasa unacheka nini? Wewe ni mzuri, asante. Wewe ni mzuri. Na wadada wenye komwe. Komwe lakini la nini? Hivi hujakuta sana wenye komwe wanakuwa wazuri nyinyi. Komwe. Ndio wale wenye sunkiss kwenye madirisha yale. Ah, wasichana mnaoga. Dada ni mzuri. Yeah. Shit. Wewe ni mzuri. Wewe, thank you. Ogopa unamwambia mdada wewe ni mzuri afa thank you. Thank you. Anajielewa huyo, anajielewa. Yaani kaka anajielewa huyo. Wewe wanangu inakuwaje masela? Kwa hiyo mnaona wivu na kuwasifia watoto sio? Mnajisikia jao kwamba na demu wako anashika vitu vyangu sio? Wewe ukikaa magetoni unataka kumpiga Jolmaster umchekeshe. Kile unachokichekesha cheki. Baby hiyo unachekesha hiyo. Hiyo kali hiyo. Unajifanya kama crown, unajifanya wewe misabini sasa. Baby unajua, yani si unajua unaona kama funny guys na wanachekesha. So na wewe unataka kujifanya unamchekesha demu wako ile. Mambo vipi sasa? Baby kwa hiyo bana nimefika pale, kanichekesha sana akasema. Baby kwa. Yaani wewe unaona taira. Alafu unakuta ti body. Sasa wewe body na vichekesho vinaenda wapi na wapi?
Give it up for Anga.
Mambo vipi jamani? Sana. Hakuvalishwa kitu simple jamani. Kama mnavyoona mzee wangu akasema wewe dogo, hii inakufaa. Bi mkubwa akaona wewe unaniachaje nyuma mzee? Wa. Kuna maumivu ya aina nyingi jamani. Hivi ushawahi kupata maumivu ya kubakiza mboga ugenini? Yaani unakuta ushajizoelea mwenyewe nyumbani kwenu, hata ukishiba ugali unauacha, mboga lazima umalize. Ni tofauti kabisa na ugenini. Ugenini lazima vyote viishe au vyote vibaki kwa ajili ya kulinda CV yako. Na wenyeji wetu huwaga wanatufanyia makusudi. Mimi naona ni makusudi. Kwa sababu haiwezekani wanatujazia mboga makusudi, unakuta anaambia watoto acheni ya mgeni. Minyama kibao. Sasa pale ukijichanganya ukamaliza umeharibu CV. Na afu wanakupima kisaikolojikali. Na wenzangu na mimi ndio wale unakuta kwa sababu ya ugenini sio unaogopa. Unapiga tonge mbili tatu unaacha. Na afu ndio watu kama wakishakula tonge mbili tatu wanajisema nimeshiba. Afu ndio muda wao wanataka kujua mji. Unakuta bwana mimi naomba nikaangalia hata nyumba mbili tatu. Unamwambia nenda tu na mjomba wako. Haina shida, simsumbue mjomba. Wewe ngoja tu naenda tu hapo, hamna shida. Bi mkubwa anaona sio kesi. Umeondoka dakika ya 5 hujarudi. Dakika ya 10. Dakika 15 bi mkubwa anaona sio kesi. Jioni kamwangalie mjomba wako asije kaka kaposahau nyumba kule akapotea. Alafu mtoto katika kuchanganya changanya kukutafuta akakubambanisha kwenye banda la chips. Oya, kuna vivumenti fulani lazima uwe navyo. Kwanza lazima umchangamkie mtoto ili asiende kusema kwa mama yake. Mjomba huyo, uncle, njoo mjomba wangu, njoo. Wewe mhudumu, naomba siku nyingine tuonje chips na mjomba wangu. Chips za 2000 ni za kuonja. Jamani, tuoneni hivi vitu tumekaa hapa tumestareheka, lakini jamani, Light kama serikali ingesema hivi, kazi zozote ya kijamii wanajeshi wahusike, yani wawepo. Kuna sehemu zingekuwa zisingenoga. Kwa sababu tumeshazoea banda la mpira kuna makelele, mchezaji akikosea katukanwa, kafanywa hivi. Isingekuwa hivyo, kwa sababu show inaanza, muonyesha banda la mpira mwenyewe ni mwanajeshi, upo full combat. Kwanza adabu isingeanzia kwenye banda la mpira, adabu ingeanzia toka nyumbani. Na ndio Kiswahili fasaha kilikuwa kinatumika. Kwa sababu huwezi ukawa unatoka nyumbani tukasema nenda banda la mpira. Banda? Wewe unajua kabisa mabanda ni mabanda ya mboga, mabanda sijui ya mabanda. Lazima kwanza kuna Kiswahili fasaha. Ya, bwana kama ni mama yako, mama bwana naenda kwenye nyumba ya kionyesha mpira. Hiyo sio shida. Shida ni pale unapofika kwenye ile banda la mpira. Kumlazi. Shida ni pale unapofika kwenye nyumba ya kionyesha mpira. Unafika pale afu inacheza timu ya taifa. Kwanza kunakuwa kuna adabu. Hata mchezaji akikosea, hamwezi mkaingilia sijui. Kwanza mnaenda kwa step taratibu. Unakuta amepigwa kona. Akakutana nao Mkude na goli kapiga juu. Banda yote kimya. Alafu anamka mmoja kwa ustaarabu. Mkude, si ungetuliza hapa ukaplace hapa goli. Jamani, kama mnavyoniona mimi ni mtu ninayependa sana nguo za visikizo visikizo. Hapo juma nilikuwa kuna sehemu naenda, nilikuwa very smart. Nimepiga t-shirt yangu ya visikizo nini. Lakini ile siku ndo niligundua kwamba boda boda wa Dar es Salaam ukiwapunja nauli wanakuendesha mwendo wanaotaka wao. Nilikuwa naelekea Kawe nauli 5000 nikamlazimisha kwa 3000. Alinitembeza kwenye kona amelala mpaka nafika Kawe nipo kifua wazi. Na ninachoshukuru Mungu ile nguo haikupotea kwa sababu nilishikilia kelia. Asante.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,